ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza asiyewezwa na chochote. Rehema na amani zimwendee mtume wa umma, nabii wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye ameleta neema kubwa kutufundisha ya Uislamu, nabii ambaye ni mkweli na ukweli wote ameufikisha kwa wanadamu. Rehema na amani ziwaendee maswahaba wake na wale wote waja wema watakaofuata mwenendo wa mtume mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa utukufu wake awajalie Waislamu wote duniani kuwa kitu kimoja na kupendana na kuitangaza kalima hii ya Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, kwanza nianze na shukrani za kuwashukuru Waislamu wote wa duniani mlioonyesha mapenzi mahaba ya kumpokea mama tuliyemsilimisha juzi. Leo ana siku kama 4 au 5. Mwenyezi Mungu atakulipeni. Lakini leo dada yetu, jana nilikuwa naye, tumezungumza mazungumzo marefu sana. Nataka nikwambieni Waislamu, yule dada ni mtu kasoma. Huyu dada aliyesilimu si mtu tu wa kawaida kawaida. Yule dada jana, kwa bahati nzuri, nimekaa naye masaa 3. Wallahi Mungu ni shahidi. Masaa 3 nimekaa naye, nilimwalika chakula cha mchana. Tumepata lunch yote jana kuanzia saa 8 mpaka saa 11 jioni. Amenieleza mambo mengi sana, mambo makubwa ambayo siwezi kuyasema kama kiongozi kupitia vyombo vya habari kama hivi au kwenye mitandao. Ni mambo mazito sana. Ukihitaji unaweza ukampigia simu yeye au mimi nitakueleza. Yule binti kasilimu. Kwa bahati nzuri yule mama au yule dada, Mungu kamjalia elimu hii ya kidunia, secular education, anayo kutosha. Ana maisha yake, ana nyumba yake. Yule mama ana kazi yake, ajira yake nzuri tu, anapokea mshahara mzuri, na Mungu kamjalia kumpa imani sahihi kabisa. Sasa mimi ninachotaka niwaambie Waislamu wenzangu, watu kama hao wako wengi sana, wengi sana, wengi mno, wengi mno. Sasa hebu msikilize kidogo, dakika 2, huyu dada nini anachotaka. Huyu dada hahitaji pesa, hahitaji nini, wala mme, wala kusilimu kwa ajili ya kutaka. Ni mtu kasoma, ana maisha yake, lakini elimu ni kitu muhimu cha dini. Wallahi tukimwacha huyu mama akapotea, tutakuwa na dhima kubwa sana kwa Mungu. Na sio huyu tu, wako wengi, na yeye nimeongea naye mambo mengi. Wako wengi kama walikuwa wakisoma, wakichukua taaluma mbalimbali za kusomea usista, then waka withdraw, lakini wengine wanabaki wanajiuliza, maskini, tukisilimu leo tutakwenda wapi? Tukisilimu leo tutakwenda wapi? Itakuwaje usalama wa maisha yetu? Hebu msikilize huyu dada kidogo, dakika 5. Ndugu mwandishi, hebu tuweke, msikilize vizuri huyu dada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Bileila John, ni binti niliyeslimu na kuungana na Waislamu ulimwenguni kote. Sina muda mrefu tangu nimeslimu, na zaidi nashukuru sana mapokezi ya Waislamu walivyonipokea. Wamenipokea vizuri sana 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 sana. Nashukuruni sana kwa upendo mlionionyesha, nashukuruni sana kwa jinsi mnavyonishika, mdogo wenu, kijana wenu, binti yenu, nasema asante sana. Zaidi nimekuja mbele yenu nikiendelea kulia na nyie kwamba kiu yangu sana ni kuijua dini. Sikuslimu ili niweze kwenda labda kuolewa, sikuslimu kwa ajili ya kitu fulani au kwa kushinikizwa, hapana. Nimeslimu kwa sababu nimetaka mimi mwenyewe, na hapa ninaona ndipo moyo wangu una imani na moyo wangu una amani kabisa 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 katika Islamu. Kwa hiyo ninaomba sana ndugu zangu katika imani mnishike, Muweze kunisaidia sana kuweza kuijua dini. Ninaomba sana nikiweza kupata mwanamke ambaye anaijua dini aweze kunifundisha dini vizuri. Sijasema mwanamke kwa sababu ninabagua, hapana. Hata shehe anaweza akanifundisha, lakini ninapenda sana mwanamke kwa sababu ninajua katika Islamu kuna jinsi mwanamke wa Kiislamu natakiwa kuishi, kwa sababu tukumbuke kwamba kuna kipindi nitakuwa mke, kuna kipindi nitakuwa mama, kuna kipindi nitakuwa mlezi katika familia, na kuna jinsi mama wa Kiislamu anatakiwa kukaa, kuilea familia yake, kumlea mume wake. Lakini pia tukumbuke sisi kama mama ni lazima kuwalea watoto katika imani iliyo thabiti. Kwa hiyo mimi nisipokuwa na msingi mzuri katika imani, nitashindwa kuwa na kizazi chenye msingi mzuri katika imani. Maana yake kizazi changu kinaweza kikawa kinayumbishwa yumbishwa katika imani. Hicho ni kitu ambacho nisingependelea kitokee, ni kitu ambacho ninapenda sana ndugu zangu katika imani muweze kunishika, ili basi uzao wangu uweze kwenda kuwa ni uzao mzuri, kwa sababu utakuwa ni uzao wa kuitangaza Islamu duniani kote. Lakini pia na mimi yawezekana nikawa ni mimi nitatumika kama mke kumsimamia mume wangu, kuhakikisha kwamba naye anakuwa ni mtu ambaye ni chachu katika Islamu. Nikiweza kupata msaada mzuri katika dini na imani kwamba Allah atazidi kuwalipa wote watakaokuwa wamenisaidia kuwa vizuri katika imani.
Nafikiri umemsikia. Umemsikia udada vizuri, amejieleza vizuri kabisa. Udada anataka kusoma. Na swala la elimu kwa Muislamu ni swala, huyu dada angekuwa ni kilaza tu zezeta zezeta, kwanza asingegundua kwamba hapa nilipo sipo, hapa nipo natakiwa kufuata hapa. Asingeweza kujua, lakini Mungu kamuonyesha. Na niwaambie Waislamu, msije mkafikiri swala la mtu kusilimu ni jambo tu la kawaida kawaida. Msiwe mnawaona wa mapadri na wachungaji mkafikiri ni watu ambao wana maisha ya kawaida kawaida. Waislamu hawa mapadri na wachungaji wana maisha. Ukimsikia mtu nilikuwa padri, nilikuwa mchungaji, nilikuwa askofu, ukimsikia mtu kama nilikuwa sister wa Roman Catholic. Rome, tunaposema Rome ni serikali kubwa duniani. Hata Marekani inaiheshimu Roma. Hakuna nchi duniani inaweza ikaufanyia upuuzi Roma Katoliki. Hata Bush wakati anakwenda kuipiga Iraq alikwenda kwa Pope John Paul ili akaombe baraka za kwenda kuipiga Iraq, lakini Papa alimwambia sitokubariki, na alikataa kabisa kuonana naye, kuonesha kwamba mtu akishaingia kwenye system leo Katoliki kuwa wewe ni kiongozi na hapa kwa dini ya Mungu, yule mtu kuwa Muislamu ni neema kubwa kabisa, ni Mungu tu amemuonyesha. Yaani Mungu anatuonyesha kwamba namna gani nyinyi mnaichezea dini, nitaleta watu wa kuonyesheni ukweli na wasimamie hii dini ya Mungu, kwa sababu nyinyi mmeshindwa. Mnakuwa na mabiashara, mnasoma, lakini watu baadhi yetu Waislamu tunashindwa. Sasa Mungu anawaleta watu hawa, subhanallah. Sasa nataka niseme kitu kimoja kwamba ndugu zanguni, jana nimepokea simu, na simu niliyopokea ni kutoka Mtwara, na haya nayafikisha kwenu ili muweze kujifunza na kuona kwamba hata hawa watu wanaingia katika dini, ni mitandao ndio inaofanya watu waone ukweli. Lakini kama tukisema tukae kimya kabisa, hakuna mtu wa kuingia katika dini. Ataingiaje sasa? Hakuna chachu, hakuna ile chachu, hakuna chachandu, hakuna ile ushawishi, hakuna miongozo. Kwa hiyo hii mitandao inafanya miongozo, miongozo hii mitandao inafanya Waislamu. Lakini kuna watu wanatubeza. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atakayemsilimisha mtu mmoja akamtoa katika dini zingine akamleta katika Uislamu, sallallahu alaihi wasallam anasema ni bora kuliko vilivyo katika mbingu na ardhi. Ni bora mtu mmoja kuliko vilivyo katika mbingu na ardhi. Ni neema ya namna gani? Mtume ndo anasema maneno, sio mimi Mwaipopo, mtume wa Mungu. Sasa Mtwara jana nimepokea simu, nimepigiwa Mtwara simu, nikaona vizuri niiweke hapa ili watu watakommunicate na yeye huyu mwenyewe. Namba yake huyu bwana, ukitaka kujua ukweli ni 0685 51 48 89. Nairudia tena 0685 51 48 89. Nairudia tena hii namba, ukitaka ipige ataipokea huyu mtu. Huyu ni Muislamu, kazidiwa, watu wamezidiwa, zaidi ya Waislamu 200 wameritadi. Tunaposema Mtwara ni mji wa Waislamu, tunaposema Mtwara ni mji majority ni Waislamu. Na bahati mbaya Mungu amesema liwepo kundi miongoni mwenu linaloamrisha mema, kukataza mabaya. Wahubiri wote Tanzania nchi nzima, wallahi nionesheni, hakuna mhubiri hata mmoja kwa leo hii anayefanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahubiri wote tumeshindwa, tumekaa, tumebaki na mambo tunasemea kwenye YouTube tu hizi, kamera zenyewe za kuungaunga, kamera zenyewe za kuungaunga, ma laptop ya kuungaunga. Yani ni uzalili, tunautangaza Uislamu kwa uzalili kabisa. Mpaka mimi niliyesilimu wanajiuliza, hivi kweli Waislamu wenzetu wameamini hii dini? Na kuelezeni ukweli kwa dhati kwamba baadhi ya watu kweli wameamini au wameegesha. Sasa hivi sinani, ulizeni, hakuna mtu anayefanya kazi ya Mungu. Kwa sababu gani? Kila mmoja yuko busy na maisha yake, kila mmoja yuko very busy na dunia yake. Wahubiri wote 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 wamekuwa waganga. Hata mimi mwenyewe Sheikh Mwaipopo nimekuwa mganga. Naposema uganga sio ushirikina. Uganga inamaanisha ni tiba ya kisheria. Sasa kama mtu anafanya shiriki afanye yeye, lakini mimi ushirikina sifanyi. Kwa nini mjiulizi kwamba watoto wamekuwa waganga? Kwa nini mjiulizi kwamba wahubiri wote wamekuwa waganga? Na kwa kweli tukubali tusikubali, kama una chuki wewe fanya chuki zako binafsi, na kama kuna mhubiri alikukwaza amekukwaza yeye, lakini kazi wanaoifanya wahubiri na walioifanya ndio kazi hasa waliokuja kufanya mitume wote na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kazi aliyokuja kuifanya, kazi ya dawa, kuambia watu haki na batili iko wapi. Ndio kazi aliyokuja kuifanya mtume. Mtume hakuja kufanya mambo mengine ya kipuzi, ni kuambia watu qala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ndio kazi alikuja kuifanya mtume. Na ukisoma historia ya mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa tajiri, na uwezo ukafanya kazi ya Mungu kawa tajiri. Hapa ndipo tunapokwama. Uwezo ukafanya kazi ya Mungu kawa tajiri hata siku moja, uongo mtupu, ila utapata chakula, utapata sehemu ya kulala, basi mengine yote ya dunia wewe umeipa nyongo mgongo dunia, wewe umeipa dunia mgongo. Kwa hiyo ndugu zanguni, huko Mtwara kuna watu zaidi ya 200 wameritadi. Wanalitadishwa wenzetu, wanalitadishwa, wanavunwa, wanalitadishwa, hawawezi hoja, hawawezi hoja. Kuna mtu kaingia kule, na kama mnapinga, nimesema mpigieni simu huyu bwana ya mkononi, mumuulize yuko Mtwara, 0685 0685 51 48 89. Mpigieni simu huyu bwana, atakuelezeni ukweli. Hali ni mbaya. Sasa tatizo letu, kila mmoja tumebaki kuhisiana wizi. Hii ndio kazi kubwa sana Waislamu tumefanikiwa. Na ukitaka Waislamu wakuelewe, wakupende sana, wewe uwe na mawaidha ya kuwakataza wasitoe. Waislamu mawaidha yao yanawanogea sana, yanawaingia kweli kweli kuliko mawaidha yote. Leo inafikia Waislamu kwa ubinafsi tu, badala mtu kutoa zaka, eti mtu anakwenda kumkatia mtu tiketi ampeleke haji, hija. Jamani, haya mambo tumeona wapi? Mungu akueleza namna hii. Qur'ani imeweka wazi, mtu anayepaswa kwenda hija ni mtu mwenye uwezo. Kama hana uwezo, atafute jasho lake, atakwenda. Ndio hali imefikia hivyo. Badala ya mtu kutoa zaka, mtu anatoa hela kumkatia tiketi, anampeleka haji, anarudi. Basi zaka ndio inaweza kasimamia dini. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tunataka tupate mahitaji, tufanye kazi ya Mungu. Tiba tumezifanya sana. Tiba ni maslahi yangu binafsi kama Mwaipopo, maslahi ya Mazinge, maslahi ya Dr. Sule, maslahi ya Kabunda, maslahi ya nani, ni maslahi ya mtu binafsi. Lakini ili dini ihubiriwe hasa, lazima kiwepo kipato na mfuko wa kuwezesha watu wa dini. Natoa aya, kama utapinga ipinge na aya, kwa sababu kuna watu wana chuki tu. Kuna watu wana chuki tu basi. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura Toba, Sura ya 9 aya ya 60 amegawanyisha vizuri. Wanavyuoni wanasema sadaka ni neno limeazimwa, lakini nakusudia hapa zaka. Wanastahili wawezeshwe watu makundi yafuatayo. Kundi la kwanza Mungu akasema ni masakini na mafakiri. Kundi la pili wale wanaozikusanya zile pesa ili waziweze kuzigawa. Kundi la tatu. Kundi la nne Mungu akasema wale wanaoingia katika dini ya Mungu kutiwa nguvu nyoyo zao, kutiwa nguvu. Sasa Mungu ndio amesema, sio wewe wala mimi. Mungu ndio kasema hivi, mtu akisema bila kujali utajiri wake, umaskini wake, lakini Mungu kasema apewe nguvu ya kivyovyote vile. Mungu kasema asapotiwe. Leo nani anayafanya haya? Tumebaki Uislamu wa maneno tu. Nani anayafanya haya? Sasa kwa akili yako wewe peponi utaenda kwa akili yako. Mungu akaendelea akaeleza zaidi, na wale wanaoingia katika dini ya Mungu, karibuni makundi 7 au 8 pale Mungu amesema katika sura Toba. Sasa haya ni matatizo. Na wanaotakiwa kuwa viongozi ni viongozi gani? Hebu soma Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya 48. Mungu akasema hakika wanaotakiwa kuwa viongozi hasa wa kuongoza Waislamu ni wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wenye kusimamisha sala, wenye kutoa zaka. Mungu ameeleza hapo, wenye kusimamisha sala, wenye kutoa zaka, wamwamini Mwenyezi Mungu. Mwisho Mungu anamaliza anasema wasimuogope yoyote ila Mwenyezi Mungu. Leo watu wanaogopa watu, wanasema wao ndio viongozi. Yaani pakipatikana mtu kazi yake kuchekesha tu kwenye vyombo vya habari, mizigo hiyo, mizigo, basi Waislamu ndio wanaona raha sana kuchekeshwa. Dunia ya leo bado tunachekeshana. Uislamu umeseparate, bado tunachekeshana. Kwa Waislamu, hebu msikilize tena dada yetu kwa hii clip ya pili, sikilize tena namna gani anazungumza tena, anachokiomba yeye ni kipi? Msikilize dada anachokiomba tena.
Wote watakaokuwa wamenisaidia kuwa vizuri katika imani. Mimi sina chochote cha kuwalipa ndugu zangu katika imani, lakini na imani dua yoyote nitakayokuwa nikiomba, basi kama ninapewa thawabu 100, basi 100 zingine zitakuwa zinakuja kwa kila mmoja aliyeweza kwenda kushiriki na mimi, kunishika, kuweza kuhakikisha nami Bi Leila ninaijua Islam vizuri vizuri vizuri. Niwashukuru sana tena sana kwa dhati. Lakini nimeongea hili kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vijana wengi wanasilimu, lakini baada ya kusilimu unakuta mtu hajui kuswali, swala tano zote hazijui, lakini mwingine anakuwa hana elimu huyu kijana. Kwa hiyo hakuweza kushikwa, hakupata msaada wa kuweza kushikwa na kuambiwa kwamba ima kwenye kuswali labda tunaswali hivi, Qur'ani inatakiwa kusoma hivi, hakupata huo msaada. Inaishia tu kwamba Yesu amesilimu na ni Muislamu. No, sipendelei kuishia kwenye jina kwamba mimi ni Muislamu. Mimi ni Muislamu, je, nina uwezo wa kuweza kusimama kuitetea imani yangu? Kama sitakuwa nina uwezo huo, nina uwezo wa kwenda kuswali swala zote hizo nazijua. Hiyo ndo tunasema umeslimu na unaijua dini. Inahitaji niijue dini sana ili kuweza kuishika. Na wapendwa Waislamu, ninaomba sana pia tuweze kwenda kushikana mkono kuhakikisha kwamba hata wale wengine ambao wanaslimu basi na sisi tuweze kuwa tuwe chachu kwao, kuwashika zaidi kiimani, kuwasaidia kuweza kujua dini sana. Ombi langu zaidi ni hilo, ni kuwaomba zaidi. Ninaomba sana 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 nikipata mwanamke wa Kiislamu anaweza kunifundisha dini vizuri, nitafurahi sana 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 sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nafikiri unakisikia tena cha pili dada anachokiomba. Jamani, hawa watu wako wengi. Laiti kama tungefanya kazi ya Mungu tungekuwa nao wengi. Leo toka tumeanza mihadhara hatuna kituo cha kuhifadhi watu wanaosilimu, hakuna mfuko wa kuwasaidia watu wanaosilimu, hakuna mfuko wa kusaidia hata Uislamu, hakuna chochote, tupo tu. Tutafika wapi? Tutafikaje Waislamu? Na mimi nawashangaa sana baadhi ya Waislamu wenye uchumi. Juzi nilikuwa Morogoro miezi kama mitatu iliyopita. Nilishangaa sana. Nilishangaa mno, yani mnatuua nguvu. Mimi siwafichi. Mnatuua nguvu mno. Yule dada tumeongea naye sana jana mambo mengi mengi mengi.
Na usalama wako wake uko hatarini. Sitaki kuyasema maneno hapa wallahi, lakini dada kaniambia, Sheikh, mimi niko tayari kufa madamu uliniambia kwa mujibu wa Uislamu. Mimi sasa hivi niko msafi, sina dhambi, toka nimesilimu sijazini, sijalewa na sijawahi kulewa toka nimekuwa Mkristo, sijazini tena toka nimesilimu, sijafanya uchafu wote. Mimi nasali bila kujua nasali la kangapi. Kwa kweli mimi nililia jana. Jana nililia nikasema Waislamu tujiangalie sana. Tujiangalie sana. Tujiangalie sana, tujitafakari Waislamu. Mimi nakuombeeni Waislamu, tunahitaji kwenda Mtwara kufanya kazi ya Mungu. Bajeti yetu ni kubwa. Mtu asiwadanganye kwamba utakwenda Mtwara una shilingi 50,000 au 100,000. Ni uongo. Turudi kwenye dini tufanye kazi ya Mungu. Kuna mtu mmoja aliwahi kutununulia jenereta. Sasa yeye akafikiri kwamba jenereta ndio Uislamu umeishia kwenye jenereta tu. Jenereta ipo, lakini Uislamu sio jenereta. Angalia maspika wanaofunga wenzetu wasiokuwa sisi, japo tukisema baadhi ya watu wanachukia. Kwani unafanyisha? Tunasema ukweli, kwani wao pesa wanapata wapi? Wanatoa kutoka mbinguni? Angalieni spika wanazofunga wenzetu. Unakuwa unakuta spika karibu ya 20, 15, ukiangalia stage mpaka unashangaa. Sasa bora jiulize, hao wanayapata wapi sisi tukose? Sisi unakuwa unakuta vispika vinne tu vimekaa vinakoroma. Oh. Kwani tuwe namna hii ndugu zangu Waislamu? Na wakati uchumi tunao. Katika maviewers walikuwa wana support kumuunga mkono dada, wana subscribe. Hebu angalia hiyo comment, hiyo clip yetu ya juzi aliyosilimu dada. Wametuma salamu karibuni watu, imeangaliwa karibu ya watu 5,000, wanakwenda 6,000. Nikamuuliza jamaa yangu jana wakati tunakula chakula mpaka leo kwamba watu 5,000 wangesema sasa tufungue mfuko kila Muislamu atoe shilingi 10,000 10,000. Hivi tungekuwa na mamilioni mangapi hapa? Tuseme tu ule ukweli wa Waislamu, tungekuwa na mamilioni mangapi? Tatizo ni kuona kila anayefanya kazi ya Mungu mwizi. Tatizo ni kuwatilia mashaka paka viongozi. Huu mchezo ni mbaya sana, Waislamu mmeujenga. Mbaya sana, hautuwezi kutufikisha popote. Popote hatufiki. Nakuelezeni, popote hatufiki. Sasa mtu akili yake anakaa anafanisha, mbona mashehe zamani walikuwa hivi? Shekhe, zamani na sasa huwezi kulinganisha. Dunia ya kale na leo. Leo mahitaji ni mengi. Zamani kulikuwa hakuna hivi vyombo vya mawasiliano, hakuna mahitaji kama ya leo. Dunia inavyokwenda ndivyo tunavyokwenda. Mwisho utasema basi hata hija twende tumepanda farasi na ngamia, kitu ambacho hakiwezekani. Lazima twende na dunia. Teknolojia hii yote imekamatwa na Qur'an na Sunna. Hakuna teknolojia inaweza kuwa nje na Qur'an, haipo. Labda wewe hutaki kusoma tu. Kwa hiyo nimependa nilieleze hili na kuonyesha kwamba Uislamu tuna uhujumu kwa 100%, lakini uwezo wa kupresenti Uislamu upo, na uwezo tunao, na nia tunayo, na sababu tunazo. Kuna watu maskini ya Mungu hawakusoma dini, ni Waislamu tu, hawana elimu yoyote ya dini yoyote yoyote. Mfano huyu jamaa aliyenitumia hii namba ili nizungumze kwenye channel yangu tupate msaada zaidi, anasema kule kuna watu wanawauliza Waislamu, wallahi billahi, kwamba wewe ni Muislamu? Anasema eh. Anaulizwa kiongozi wako ni nani? Muhammad. Anaambiwa Muhammad katika Qur'ani, surati Muhammad, Mungu anamwambia omba, Mungu anamwambia katika Qur'ani ni surati Muhammad. Mungu anasema no, sole sio surati Muhammad alinitajia yule bwana. Ni vitu vya ajabu sana vinafanywa kule, yaani nashindwa tu kuvitaja hapa, ni vya aibu, lakini naomba nivitaje kwa lugha ya upole ya upole ya upole sana. Maswali mtu anayoulizwa ni maswali ya kutatanisha sana. Anaulizwa ubaya uliokufika umetoka nafsini kwako na wema uliokufika umetoka nafsini kwako. Maneno mawili anakatiwa, anaambiwa tueleze ubaya gani uliomfika Muhammad mpaka Mungu anamwambia umetoka nafsini kwako. Anatoka hapo anakwenda kumsomea aya nyingine, Surati Maida sura ya 5 aya 82. Mungu anasema utawakuta walikuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na washirikina wasio na kitabu. Utawakuta walio karibu sana kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, kwa sababu wako wanaviona na wamchao Mungu. Anakwambia hapo Qur'ani imesema sisi Wakristo ni wana vioni tena wacha Mungu. Unataka tusilimu twende wapi?
Tena anasema ni wanavyuoni wacha Mungu. Ili mtu awe mcha Mungu ni lazima awe Mkristo. Aya hiyo sura Maida sura 3. Sasa lazima tunasema mtu ajue sababu nzuri ya aya. Hapa Mungu anaelezea nani? Anamzungumza Najashi aliyekuwa Mkristo, ahlu kitabu, watu wa kitabu. Watu wanaingia watu wanatoka huko wanaingia huku, anavuna. Baadaye hao tena Waislamu ndio watakuja kuwataki Uislamu baada ya wao kuwa wameritadi murtadi. Baadaye ndio tunaanza kulalamika, oh, sisi tume. Hapana, Waislamu tupo kina Mwaipopo, tunaweza tukasema tupo kina Mwaipopo, tunaweza tukautangaza Uislamu. Nakupa aya mbili au moja kuthibitisha mafundisho ya Uislamu ndio mafundisho sahihi kabisa. Jambo la kwanza, Mungu anasema, anaambia Muhammad, sema ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Sifa ya Mungu hazai wala zaliwi, hana mwanzo wala hana mwisho. Na maneno haya hata Yesu aliyasema. Ukifungua katika kitabu cha Mathayo, ukifungua kitabu cha Yohana, Yesu anapinga. Yohana 17:3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Anayetumwa na Mungu ni mtume. Ukisoma Yohana 13:5 anasema Yesu alitawadha na akavaa kilemba alichokuwa amejifunga. Na mimi nimevaa leo kilemba kama alichovaa Bwana Yesu. Kwa hiyo hii ndio suna ya manabii wote, walikuwa na tamko moja la kufundisha watu wote Mungu ni mmoja. Lakini bahati mbaya wasaidizi wa kuvuruga Uislamu 80% ni sisi wenyewe Waislamu. Tunajenga nyumba usiku, mchana tunabomoa, tunasema kabomoa mtu mwingine. Yaani sawa na mtu anabeba mzigo huku, anahamisha, anaweka huku, anasema nimepumzika. Never. Kwa hiyo nimezungumza kipindi hiki kidogo ili tuweze kujua tunahitaji misaada ya Waislamu ili tuweze kwenda Mtwara. Atakayeona kwamba is okay Mtwara kuhubiria Uislamu, basi aangalie nini cha kufanya. Namba yetu iko hapo ya WhatsApp, unaweza ukanipigia ili kupata ufafanuzi zaidi, na namba ya hawa watu wa Mtwara ili uweze kujua kwamba ili tukio lipo, unaweza ukapiga hii. Sasa sijui mtu ana WhatsApp huko kwa sababu ni kijijini, au utapiga kwa simu ya kawaida kwa sababu ni kijijini, ni nje ya mji. Unaweza ukampigia hiyo hiyo ni 0685 51 48 89. Unaweza ukampigia jamaa wa Mtwara ukamuuliza, lakini tunahitaji tupate vyombo vya kisasa. Jamani, labda niwaambie gharama za vyombo. Mtu asifikiri unaposema vyombo ni kama umeenda kununua labda chombo cha kupikia chakula. Vyombo, kupata spika moja, box speaker moja ina karibuni shilingi 500,000. Box speaker moja. Tunahitaji tupate box speaker zaidi ya 6. Tunahitaji tupate taa. Tunahitaji tupate microphone moja inaweza karibuni 400,000. Tunahitaji tupate vitendea kazi. Ni hela nyingi zaidi hata milioni 8 zinahitajika. Sasa mimi huwa najiuliza, mtu ukisema hivi anakuchukulia kwamba wale wezi, wale wezi, wale wezi. Shekhe, labda nikueleze kwa kumaliza, wahubiri wote wa dini ya Kiislamu wanafanya kazi ya Mungu katika udhalili mkubwa sana, tena wanafanya katika hali ngumu sana, na hakuna kuwalipa, ni watu tu wanajitolea, sivyo kama wenzetu wa dini nyingine. Waislamu wahubiri wote wanafanya kazi kwa kujitolea tu, hakuna hata mtu mmoja anayewalipa wala kuangalia familia zao. Tuna watoto, tuna wake zetu, tuna familia. Pia mimi nifanye biashara, nikienda kwenye biashara shehe, dini siwezi kuisoma. Kuhubiri si kitu cha kukurupuka, kinataka kila wakati ukae unafanya research kwenye vitabu. Ukiniambia nifanye biashara, it's okay, naweza nikafanya biashara. Na kazi ndio watu wanafanya, wamesoma uganga, wanafanya tiba, wanapata maslahi yao, dini inaharibika. Sasa nani ataenda kuulizwa kesho kwa Mungu? Ni sisi tunaojua, tuliotoka kushoto tukaingia kulia. Tutaulizwa, tutakuwa masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nimependa niliseme hili, inshallah endelea kusubscribe, kucomment na kushare. Msikilize huyo dada kwa umakini, anasisitiza swala la elimu, swala la elimu, swala la elimu, swala la elimu. Kwa tunahitaji, tumefungua mlango huu, kama watu watahitaji kusaidia, tunataka kwenda kule Mtwara, na vile vile dada na watu wengi wako nyuma yake. Wallahi ana watu wengi, amenieleza maneno mengi sana jana, mengi sana tumeongea. Ana watu wengi nyuma yake ambao wanatamani kuja huku, lakini wanajiuliza tukienda tutasoma wapi, tutasoma vipi, usalama wetu ukoje, yani future yetu. Na tunapo sasa, msifikiri wanataka pesa. Kuna watu wanasilimu, wana maisha yao, Wana elimu zao, wanahitaji usalama wao wa maisha, wanahitaji usalama wao wa kielimu. Huwezi mtu akakwambia nilikuwa nasoma seminari ukafikiri mtu mjinga mjinga. Huwezi kukwambia mimi nilikuwa mtu mchungaji akakwambia nimekuja kwenye Uislamu kutaka hela. Kuna hela gani katika Uislamu? Hakuna hela. Mtu asiwadanganye Waislamu, hakuna hela. Angalieni wachungaji wote hapa Tanzania maisha wanayoishi. Alafu niangalizie shekhe hata mmoja mwenye maisha. Kwa hiyo ndugu zangu, angalieni maisha yao watu, alafu muangalie na maisha yetu sisi. Alafu mtu kama huyo anatoka kule anakuja huku unamwambia kwamba umefuata pesa. Pesa ipi? Na ndivyo tunavyoambiwa na maneno ya watu kutukatisha tamaa. Kuna pesa ipi unaweza ukafuata huku? Uislamu haununui mtu. Watu wanaingia kwa imani, kwa yakini. Kwa ndugu zangu, mimi naomba kila mmoja atakayepata klipu hii achangie kwa wakati, kwa muda. Kama anaweza kufadhili msafara ufadhili, kama anaweza kusaidia msafara wote uende afadhili. Kama utaona uwezi, basi wewe endelea kufanya dunia yako. Mungu atatufadhili na Mungu atatusaidia hapa na kesho akhera. Mungu ndiye atakayekulipa. Na ogopa malipo ya Mungu. Ogopa sana unapoambiwa kwamba hata umemkosea mtu anakuambia basi inshallah mimi namwachia Mungu atanilipa. Wallahi, kama una akili timamu jiangalie sana. Ogopa malipo yanayosukumiwa Mungu. Yaani ogopa mtu hata umemfanyia jambo baya akakwambia mimi namwachia Mungu, mimi namshtakia Mungu, Mungu ndio atakayenilipa. Kama una akili sawa sawa, tafakari sana maneno hayo. Ogopa kauli ya kumwachia Mungu, ni kauli nzito sana. Kwa mtu mwenye imani napaswa ulie kwamba huyu mtu anamwachia Mungu, ina maana malipo ya Mungu yakoje? Kama adhabu ya Mungu wewe unaweza kuikabili wewe? Adhabu ya Mungu unaweza kuikabili? Mtu ana mapesa, anakula na saza, ana manoti, kubadili wanawake, anafanya mambo ya hovyo, anafadhili mamipira, mamiziki, manini, lakini kwa kwenye dini ananuna. Sasa huyu ni mtu gani? Ukimwambia kwenye dini basi ndio imemuuma. Kwa nini bana hivi na hivi? Kwa nini hivi na hivi? Wapi shekhe? Nao mashehe mnaosema wanakula hela. Hela gani wanakula? Mashehe yote Tanzania choka mbaya tu, tabani. Nionyesheni shekhe mwenye maisha anayenufaika kwa uwepo wa Uislamu na kwa dini ya Uislamu. Nani kanufaika? Mashehe wote wanafanya kazi ya Mungu kwa katika mazingira magumu, wanastahimili tu maskini ya Mungu. Walimu wa madrasa ndio tabani, wanastahimili tu kwamba hii ni dini yetu, dini ya Mungu, njia ya kumwendea Mola wangu. Wacha ambao wataki kusaidia mimi nifanye kazi ya Mungu. Watu wanajitoa kafara tu, hakuna lolote. Kwa hiyo Waislamu, jitafakarini sana hayo nakwambieni. Kama nayazungumza kwa sahihi, acheni kibri. Na kibri ndio maangamizi makubwa kwa mwanadamu yoyote. Acheni kibri. Kama niko sahihi, basi saidieni hili jambo. Watu wenye uchumi, tusimame tufanye kazi ya Mungu na Mungu atatusaidia siku ya Kiyama. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Mungu yathibitishe maneno haya na uyathibitishe kauli hii, na Kiyama mimi nahitaji Mungu unifufue nikiwa na kauli hii, ili nisimame niwaambie Waislamu nilikuelezeni mkadhalau. Sasa haya ndio malipo ya watu wenye dharau. Na wale watakaoshika siku ya Kiyama, nitasimama nitasema, Mungu nilisema, hawa ndio waliosikia. Na Mungu tulipe malipo mema inshallah dunia na kesho akhera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngoja.